Yesu?
Alifanya kazi siku ya Sabato.
Unaona eh? Kwa hivyo Yesu alifanya kazi siku ya Sabato. Nini kikafanyika? Maliza andiko mwalimu.
Walifanya kazi siku ya Sabato.
Aha.
Ngoja nirudie tena, sema nimesoma vibaya. 15:16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa aliyatenda hayo siku ya Sabato.
Aha. Maliza.
Akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Aha. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu alifanya kazi siku ya Sabato, na sheria ya Musa ulikuwa ukifanya kazi ukipatikana unauawa. Mwanamke mmoja alipatikana akifunja kuni akapikia watoto. Kwani hiyo ni mbaya? Kuchukua kuni ukapikia watoto ni mbaya? Alipatikana wakati wa Musa akapigwa mawe akauawa. Kwa hivyo ina maana kazi zote ilikuwa ni haramu. 17:22 Yeremia
22 Yeremia.
inasemaje?
Kama kweli wa Sabato hawa washike watu waue wanaofanya kazi Jumamosi, si wako Wakatoliki.
Twende. Hey, si wenzenu wafanya kazi siku ya Jumapili, Jumamosi, mbona msiwashike mwapige mawe?
Inasema mbona
Mshindwe sabato gani mnashika nyinyi? Twende mwalimu wangu.
tujue 17:22 inasema hivi.
Hey, naam.
Inasema 22:17,
Tembea haraka haraka.
wala msitoe mzigo katika nyumba zenu
Hiyo Biblia, wala msitoe mizigo katika nyumba zenu.
siku ya Sabato.
Hii maspika ni mizigo, sio mizigo?
Mizigo hii mnatoa nini sasa?
Hawa jamaa vipi lakini?
Waenda kuimba kwaya, hawafanyi ibada, kwaya tu
Hii mambo yani nyinyi kuelewa muelewi. Mwalimu kauliza nyinyi mnafanya ibada wapi?
na vinanda.
Akajaribu kukimbia. Unajua watu ndio kanisa. Jamani, wacha kudanganya watu. Kanisa inalipa tax, inalipa tax because inaitwa church.
Mwalimu, Biblia ya Kiafrika kanisa ni nini?
Kanisa ni nini?
Biblia ya Kiafrika.
Kanisa ni jengo. Wachana kukimbia bwana.
Biblia ya Kiafrika.
Serikali ya Kenya inalipisha hiyo kanisa mliojenga tax. Mkifunja amlipi because wewe sio kanisa. Wewe namna gani? Mwalimu, twende haraka haraka.
Ukurasa 2206.
Inasemaje?
Biblia ya Kiafrika hii yao hii inasema kanisa, jina la Kiswahili
Yao hiyo. Ehe. Now, kanisa. Ehe. Now.
linalomaanisha mkutano au jengo la kukutania.
Ehe. Ehe. Eh. Sasa hiyo Biblia unaipinga. Sasa kanisa anaikimbia kusema kanisa kwa nini? 2:11 Ufunuo.
2:11 Ufunuo.
Yesu hajawahi kwenda kanisani, maisha yake yote ameishi duniani. Kanisa imekuja miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndio mtume ameanzisha kanisa, anaitwa Paulo kutoka Rome, Italy.
Mwalimu hapo
Ndio mwanzilishi wa kanisa duniani. Yesu ashaenda. 2:11 Ufunuo.
umepiga Pentagon hapo.
Twende.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili
Kama uko na masikio hapa tena sikiza neno hili, ehe. Ambayo
ambayo Roho ayaambia makanisa.
Roho inapatia message makanisa. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Maliza.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Asante. Twende.
Na pajua hapo ukaapo kanisani,
Wapi mwalimu? Kuna nini? Ehe.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ehe. Cha shetani. Sasa kwa hivyo ukienda kanisani, bwana mkubwa anaishi huko, na ndio maana Yesu hakwenda huko, na hakuna mtume yote wa Mungu aliwahi kwenda kanisa. Manabii wote walienda msikitini na hakuna aliyepinga. Shida akasema kanzu 16:4 kitabu cha Walawi, nimalize.
16:4 Walawi.
Anasema Muislamu anavaa kanzu na kofia.
Ataivaa ile
Anasema tukibatizwa sisi tutabaki na kanzu, lakini kofia tutoe. Kofia hatutoe mpaka kotini hatutoi. Soma mwalimu, nitaandika.
kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
na ile suruali za kitani mwilini mwake, na ile kofia ya kitani.
Asante. Aha.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo matakatifu. Sasa pasa ungekuwa ni mkweli, ungetoa suti na tai, ndio mavazi matakatifu.
Matakatifu.
Tutoe kanzu, ipatikane wapi?
Hakuna andiko kama hilo.
Haya, kwa ajili ya muda, naona wakati wangu umekatika, sekundi zangu 40 imeenda.
Suti na tai.
Inshallah taala. Haya, nafikiri mada imeisha, maswali imeisha. Ni sisi tunachagua mada ya kesho. Kesho hakuna. Bahati mbaya. Kwa hivyo nafikiri leo ni siku ya mwisho kama alivyosema.
Kesho wanaenda kuabudu na kushika sabato ambayo hakuna, haina neno, potelea mbali. Kwa hivyo leo ndio siku ya mwisho ya mkutano ambaye walikuwa wametualika ndugu zetu wa Kristo katika binadamu, na tumefurahi sana kwa nafasi hii ambayo tumeipata ya kufahamishana, kufundishana. Watu wameelewa, wenye kuelewa, wenye kuja ushabiki kadhalika wamepoteza muda wao, lakini waliokuja kusoma bila shaka kuna kitu ambao wamechukua pande yetu au pande yao, maana vitabu zimeandikwa ikakauka. Sisi tumezaliwa tukakuta vitabu ziandikwa. Kwa hivyo ni kufuata kile ambacho kimeandikwa. Ya pili, sisi hatuna uadui baina ya Waislamu na Wakristo, la, hawa ni mandugu zetu katika ubinadamu. Nikikuta huyu ameharibikiwa, nitamnunulia chai, mandazi, safari endelee, kwa sababu Wakristo kawaida huwa wanachanga mashilingi mashilingi. Ndio unaona amekonda. Sasa nimalize, subiri mtoe siri. Silikuwa huko. Acha nitoe siri, nilikuwa huko. Kwa hivyo hatuna uadui. Hawa ni mandugu zetu katika binadamu. Uadui wetu ni wa maandiko. Tukishatoka hapa, ile amani ambayo tumeikuta hapa Tezo, hiyo amani iendelee. Waislamu kwa Kristo tuishi kwa amani. Muislamu anunue kwa Mkristo, Mkristo anunue kwa Muislamu, tunasafiri sehemu moja, tunaishi pamoja, hiyo amani iendelee kudumu. Hapa maandiko ambayo imesomwa, Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza insha Allah Taala, atuoneshe haki kwamba hii ni haki na hii ni batili, ni batili, tuweze kuepuka. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa wale ambao wanaelekea sehemu mbalimbali. Allah akijalia, wakati mwingine pia tukija, tutaweka muhadhara wetu, tutawaalika mandugu zetu, tuwe pamoja katika mafundisho insha Allah. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na ule ambaye angependa kusilimu, msikiti uko hapo, nyumba ya watu wote, tunawakaribisha. Karibuni msikitini.